Sasa mdogo wangu, mimi natoka mara moja hapa.
Natoka na ngoma gani?
Ha! Yaani mdogo wangu leo mimi wakunijibu maneno ya shombo. Nasikia. Mimi hapa sikuachii la kula, sikuachii chochote na mimi naondoka.
Shega baridi nini?
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Wema?
Kwema.
Mbona kukuonekani hapa mtaani? Siku nyingi sijakuona. Ulienda wapi?
Hamna, si unajua mimi nilitoka nielekea South hapo.
Sauzi?
Naenda South ndugu yangu.
Ndugu yangu sasa hivi unaonekana ushafanikiwa sana.
Hamna ndugu yangu, ni kupambana tuna maisha.
Unaonekana ndugu yangu una pesa, unavaa vizuri, viatu vikali, kofia nini ndugu yangu. Nipe siri ya mafanikio japo kidogo na mimi ndugu yangu nitoke katika umaskini.
Utaweza ndugu yangu? Sio nakwambia unaenda kumwambia mtu mwingine.
Mimi umaskini nishauchoka ndugu yangu. Kila siku kuzuura hivi mtaani hivi hakuna kazi, dharau. Watoto wanataka kula, mke anataka kula, kazi zenyewe ndo hizo za kuungaunga.
Uvumilivu unao? Maana mganga ana masharti magumu sana ndugu yangu.
Wewe nipeleke tu kwa mganga, lolote liwalo na liwe tu.
Basi sikia, kesho nitakupeleka kwa mganga.
Kwa hiyo kesho ndugu yangu. Kesho naona kama mbali ndugu yangu. Basi sawa, tutakutana kesho basi.
Poa ndugu yangu, tuseme inshallah.
Poa, tuseme inshallah.
Poa.
Poa.
Tap tap guys, tap tap guys, mimi ndo mganga Mukojo 45. Nahudumia wateja, liko live leo 45. Hii wanawake bure, wanaume na hela kuanzia milioni 1.
Ngoja kwanza mwanangu, ngoja. Kwa mganga tunakwenda mwanangu, uhakika au ndo tapeli?
Wewe kwa mganga uhakika, wewe nioni mimi, niangalie kwanza mimi, niangalie mimi. Wewe nioni.
Sema kweli mwanangu, asilimia zinaonesha zipo huko kabisa.
Kwa mganga uhakika, yaani wewe cha kufanya, unajua kufanyaje? Yaani ni kufuata tu masharti, yaani anakupa tu ni masharti tu.
Kama masharti matatu tu.
Masharti yake haya matatu tu. Yaani mwanangu, ukishamaliza tu ushatoboa baba. Yaani sasa hivi nakusikia South mara USA.
Kweli. Twende, tunachelewesha, tuondoke, mtuondoke.
Yaani nifuate tu masharti, ni kitu kidogo tu.
Masharti.
Yaani chapu. Odi mganga, odi mganga.
Mganga odi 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 odi.
Odi
Karibuni, kidogo samahani. Karibuni, karibuni.
mganga.
Mimi ndo mganga Mukojo, mmefika. Karibu kijana.
Bwana mganga, nimemleta kijana wangu hapo huyo. Kijana wangu bwana ana shida. Na shida nimleta hapa kijana wangu anataka kuwa tajiri. Kwa kijana wangu alivyoona mafanikio yangu mimi akasema hapana. Lazima ajue siri ya mafanikio yangu naye atoboe. Kwa hiyo kijana nikasema huyu kwa vile ni kijana wangu nimetoka naye mbali, ngoja nimlete hapa. Kwa hiyo kijana wangu anataka kuwa tajiri huyu hapa kijana wangu. Kijana msikilize mganga.
Sawa, anaweza kazi, anaweza utajiri.
Asa mganga, kuhusu masharti ni kitu kidogo tu kwangu mimi. Mimi nataka pesa. Masharti kitu gani mganga?
Kijana, unaonekana una hamna pesa kijana.
We nipe masharti, unachelewesha utajiri mganga huo.
Sasa kijana, sharti la kwanza unatakiwa unyoe kipara.
Asa mganga, kunyoa kipara tu. Sharti jepesi. Hakuna sharti jepesi kama hilo. Sio kunyoa kipara tu. Nitakwangua hadi ngozi.
Kijana, unaonekana una hamna pesa. Sawa. Sharti la pili, unatakiwa utembee tumbo wazi siku 7.
Hakuna sharti jepesi kama hilo duniani. Eti kutembea tumbo wazi siku 7. Sio siku 7 tu. Ni siku 9. Nitaongeza mwenyewe siku 9. Natembea tumbo wazi.
Kijana. Sawa, sawa. Sharti la tatu, unaonaje ukawa mke wangu ndani ya siku 7 kijana?
He. Mke tena?
Umekuja. Allah. Allah.
Allah.